Katika utekelezaji wa majukumu yetu kama ofisi, tumefanya ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo kama nilivyotangulia kusema. Mradi wa ujenzi wa miundombinu ya maji katika kijiji cha Iganduka, kata ya Msia, wilaya ya Mbozi, tuligundua una kasoro za mitaro. Ilionekana kwamba haikufuata vipimo ambavyo viliainishwa kwenye BOQ. Mitaro hii ilikuwa na urefu, ilitakiwa kuwa na urefu wa mita 1, lakini ilichimbwa kwa nusu mita tu. Kwa hiyo na tulitoa maelekezo kwamba warekebishe, walaze mabomba hayo katika baada ya kuwa wamechimba mtaro wa mita 1. Mradi wa maji Mahenji wilayani Mbozi, mradi ulikuwa na thamani ya milioni 482,058. Mradi huu tulipoukagua tuligundua kwamba mita katika baadhi ya vituo vya kutolea maji, kwa kitaalamu wanaita DPs, distribution point, zile hazikuwa na ubora unaotakiwa kwa mujibu wa mkataba wake. Na tulichokiona pale kikubwa ni kwamba zilikuwa zile mita ni chakavu, yaani ukiziangalia tunaona kama hizi ni used, sio mita mpya zilizonunuliwa. Kwa hiyo tulitoa maelekezo kwamba hatukubaliani na mita zile kwenye mradi mpya ziweke mita chakavu. Kwa kilichotokea ni kwamba katika vituo 15 mita zile zilibadilishwa kama tulivyoelekeza. Ni mradi wa uboreshaji huduma za maji katika mji wa Mlowo wilayani Mbozi, mradi wa shilingi milioni 697,283,500. Mradi huu wa maji tuligundua una kasoro moja, kwamba pale katika tenki palipojengwa tenki palitakiwa pawe na uzio, lakini uzio haukuwekwa, na hiyo ilikuwa ni kwa mujibu wa BOQ kwamba watakapojenga tenki wazungushie uzio. Hawakufanya hivyo. Kwa hiyo mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira wa Vwawa tulimwelekeza ahakikishe kuwa uzio unajengwa kwenye tenki kama ilivyobainishwa kwenye BOQ na michoro husika na mradi huo. Awamu ya pili ya ufuatiliaji wetu utafanyika kubaini kama maelekezo yetu yamefanyiwa kazi. Sasa hivi kasi ya ujenzi huu inaendelea vizuri kabisa. Ujenzi wa miundombinu ya maji kijiji cha Mpapa, kata ya Mpapa, wilaya ya Momba. Mradi huu ni wa thamani ya shilingi milioni 930,611,525 na senti 84. Mradi huu tuligundua kwamba umechelewa kukamilika kutokana na kusimama kwa mkandarasi kulikosababishwa na madai ya malipo yake. Ina maana kwamba mkandarasi huyu hakulipwa kwa wakati, hivyo akaamua kuacha kuendelea kufanya kazi. Lakini vivyo tuligundua kwamba kuna DPs, huu ni mradi wa maji, kwa hiyo kuna zile distribution points, zile vituo vya kuchotea maji vile, na vyenyewe pia havikuwa vimejengwa na kukamilika kwa wakati. Na hii nayo pia tukagundua kwamba vibarua walikuwa wamesimamisha kufanya kazi kutokana na kutolipwa fedha za kazi ya kuchimba na kufukia mitaro waliotangulia kuifanya. Kwa hiyo tulifanya kikao katika kutatua tatizo hili ili mradi uweze kuendelea kutekelezwa. Tulifanya kikao na mkandarasi pamoja na meneja wa RUWASA na kuwekeana maazimio ya kukamilisha mradi huo mapema. Utekelezaji wake utafuatiliwa awamu ya pili ili kujua kama imetekelezwa kama tulivyoelekeza. Ni uchimbaji wa kisima cha maji katika kata ya Muungano, halmashauri ya mji wa Tunduma, mradi wa thamani ya shilingi milioni 7,750,000. Mradi huu tuligundua kwamba visima vimechimbwa katika maeneo ambayo visima vimechimbwa lakini havina maji. Hii inamaanisha kwamba kufanyika utafiti wa awali kabla ya uchimbaji wa visima hivi. Kwa hiyo tulielekeza kwamba kupitia vikao vya maamuzi, halmashauri waangalie namna ya kukamilisha kazi zilizobaki ili maji yaweze kupatikana na wananchi wanufaike na maji kutokana na visima ambavyo vitachimbwa. Lakini pia tulishauri wakati mwingine wasiwe wanachimba visima kabla ya kuanza utafiti wa awali Ili kubaini kama eneo husika lina maji au la, kwa sababu ni gharama kubwa sana unapochimba bila kujiridhisha kama maji yapo. 15 ambao tulibaini na kasoro ni mradi wa maji ya Wanamambo hadi Ndaga wilayani Songwe, mradi wa shilingi milioni 792,295,889 na senti 59. Mradi huu wa maji tuligundua kwamba haujakamilika kwa wakati. Sasa sababu tulizozipata ni kwamba ulianza kutekelezwa wakati wa masika, kwa hiyo barabara zilikuwa hazifikiki ili kupeleka vifaa vya kuendeshea ujenzi huu. Kwa hiyo hatukuwa na jinsi hapa. Tuelekeza tu wahakikishe kuwa wanasimamia mradi huo ili ukamilike na kuanza kuwanufaisha wananchi haraka. Kasi yake sasa hivi ya utekelezaji wa mradi tumebaini kwamba inaendelea vizuri. Nitoe wito kwa wote wenye dhamana ya kutekeleza ufuatiliaji na kusimamia miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika mkoa wa Songwe kuhakikisha kuwa wanatekeleza majukumu yao kwa weledi na kwa wakati ili kuhakikisha kuwa miradi hiyo inatekelezwa kwa ubora unaohitajika kuendana na thamani ya fedha na kukidhi matarajio ya serikali ya ujenzi wa miradi hiyo.
All the girls they dance galala.
Nyati Village Inn ni hoteli ya kisasa iliyopo mkoa wa Songwe ndani ya mji wa Tunduma, mtaa wa Majengo Mapya, barabara ya Sumbawanga. Ukifika soko la Iboya utakutana na bango kubwa la hoteli yetu. Nyati Village Inn ina vyumba vya kisasa, self container vyenye free wifi na huduma zote za msingi zinapatikana kwenye vyumba. Huduma za chakula zinapatikana wakati wote, yani breakfast, lunch, dinner, huduma ya vinywaji na zote moto na baridi, pamoja na sehemu ya mapumziko. Nyati Village Inn ina parking kubwa kwa ajili ya maegesho ya magari na salama kwa wateja. Pia kuna ukumbi mkubwa kwa ajili ya mikutano. Pia tuna mazingira mazuri kwa picha za harusi. Kwa maelezo piga simu namba 0745 111 113 na 0743 222 220. Email info@nyativillage.co.tz. Nyote mnakaribishwa Nyati Village Inn.